Sema tumegundua huwezi kutamba bila ghetto.
Ah, unatambaje sasa bila ghetto?
Huwezi kutamba bila ghetto. Wanangu, lazima uwe na ghetto hata kama ni la Bukuteni. Lakini ghetto ni kitu cha muhimu sana.
Kikubwa si ni lako. Alafu unakuta ndo utawala wako.
Yaani kutamba bila ghetto hakunaga.
Mm.
Hakunaga.
Ah,
Hakunaga. Kuishi
kuishi bila ghetto hakunaga.
hakuna.
Kwanza utaishi wapi?
Sema unaweza ukaishi tu kwa sababu mfano kama mimi unajua nimefika Dar sina ghetto.
Mm. Acha.
Picha linaanza, wewe si nishakusimulia sana, lakini kwa sababu wanangu wa ghetto, ngoja niwaambie tena.
Ah, sasa leo kwa washikaji wenzetu wa ghetto. Mm.
Ni kwamba wanangu wa ghetto, mimi nimefika Dar hiyo kuja kujitafuta kwenye mambo ya muziki muziki.
Mm. Aha.
Mwanangu aloniambia nije Dar apokee simu. Alafu sasa sina ghetto mjini, sina ndugu mjini.
Eh.
Niko zangu Ubungo hiyo saa 7 usiku.
Dada deki. Hapo umeingia na basi, hapo umeingia na basi fulani la jioni ile.
Sijui niende wapi. Basi fulani hivi limenifikisha saa 7 usiku.
Mhm.
Alafu mbaya zaidi sasa sijui niende wapi, alafu kila mwana anayenisogelea namuona kama mwizi. Da, oya.
Mama umemwagaje maskani kutoka Mwanza?
Sasa kwanza yani hili picha limeondoka tu kwamba bi mkubwa mimi naenda zangu town.
Aha.
Kwa uzuri sisi nyumbani vile ambavyo tumekuwa, yani kila mtu anafanya kile ambacho anaona kiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ni kuaga tu, sio kuomba ruhusa. Yani unaaga tu, basi sawa sawa.
Mm. Mdogo mdogo huyo.
Uzuri nilikuwa kidogo na mkwanja.
Mm.
Kwa hiyo wanangu sasa niwakumbushe,
Hapo ulikuwa unapiga mishe gani sasa?
ni muziki tu. Yaani hiyo hela yote ambayo nilikuwa nayo ilitokea kwenye muziki.
Mwanza hiyo.
Mwanza hiyo ilitokea kwenye muziki.
Aha. Mm.
Kwa hiyo sasa hapa nawakumbusha wanangu wa ghetto kwamba ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa sehemu ambazo unajua kabisa hauna ndugu,
Mm. Mm.
una mshikaji maybe unaenda kumuona au kumsalimia au unafikia kwake, ujiandae tu kabisa uende na mkwanja, kwa sababu unakoenda upajui kuna huyo anayekupokea kupoteza simu, hilo la kwanza.
Mm. Mm. Eh.
Kuna la pili, asipokee simu yako au akaamua kukuchinjia baharini.
Eh.
Kwa sasa ukiwa na mkwanja kama mimi ambavyo nilifika town kidogo na vijisenti kidogo, nenda zangu lodge nikapoa siku ya kwanza, ninajua labda pengine mwanangu atakuwa amelala saa 7 usiku kapitiwa usingizi.
Mm.
Kesho yake namuumia waya kama kawaida mwanangu, au koti waya ajibu message.
Kwani ulimwambia kwamba unakuja?
Sasa bora ningemwambia, yeye ndo aliniambia njoo. Yaani ile unajua ilikuwaje?
Hapa utawala mwanangu, mbona fresh tu.
Ni kwamba mimi si niko Mwanza, nimeshaachia goma langu la kwanza sasa hiyo 2019. Nimeachia goma.
Ile lilitambia Mwanza tu au?
Lilitamba Mwanza tu, hilo lilikuwa linaitwa Nibambe.
Nibambe.
Ehe, sasa kwa kule nikapata nafasi nzuri sana, support ilikuwa kubwa, nikaanza kufanya vizuri kimkoa.
Ehe. Kubwa. Mhm.
Basi mwanangu alikuwa ashatangulia town. Yaani alikuwa ni mwana yule ambaye, yani mwanangu, unajua mwanangu?
Mm.
Yaani mwanangu sana, yani nilikuwa najua shakuwa familia.
Aha.
Kwa akawa ananiambia, mwanangu huko unachelewa. Fanya uje town huku ndo kila kitu.
Eh. Eh.
Nikasema sasa mwanangu huko sina ndugu, ndugu zangu wote walijenga Magu ndani ndani huku Busisi wapi.
Mm.
Akaniambia wewe njoo, mimi si nipo na ghetto sasa hivi. Nikamwambia basi haina noma mwanangu, mimi nitakuja nitajipanga afu nitakuja.
Nakuja. Mm.
Unyama nikajipanga, nikamwambia wa mwanangu nakuja fresh.
Aha.
Akaniambia fresh wewe ibuka. Safari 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 yenyewe imeanza kwa lori kwanza.
Dalaleki.
Unga na lori we, sasa mwenye lori alikuwa hana mzigo.
Mhm.
Watu wanaosafirisha mizigo kwenye malori akiwa hana mzigo, anaenda slow slow ili apate mizigo ya kubeba njiani ili apige hela.
Eh. Eh.
Kwa hiyo akajikuta naua siku ya kwanza njiani, siku ya pili njiani, siku ya tatu tena anasema tunalala Dodoma. Kwa hiyo tuende siku ya nne. Mwanangu namcheki hapo, niko zangu Dodoma hapa mwanangu, ikabidi nidandie basi nione sio kweli. Kaunga basi nikapata, ndio ikafika Dar night. Ndio hivyo yani niko Morogoro hapo mimi sijawahi kufika.
Maana mbona unataja vituo tu.
Nataja vituo hapo nauliza hapa tuko wapi? Ili ni muupdate mchizi. Dodoma, Morogoro. Mmekaribia. Hapa wapi? Chalinze. Tuko Chalinze mwana. Hapo unyama Mlandizi.
Hapo si masaa kadhaa tu.
Mara mwisho tunawasiliana ni Mlandizi.
Aha.
Baada ya Mlandizi sasa imefika Ubungo, ndo hayo yakatokea alotokea.
Mm. Eh bana.
Sasa ndo ikawa hivyo, lakini Mungu si Asmani, kwa sababu nilifika kidogo, tulikuwa tuko na kamkwanja kidogo mfukoni.
Mm.
Ile nimekaa lodge kama siku 4 hivi.
Mm.
Sasa ile bahati nzuri kuzunguka ma studios, kwa sababu nilikuwa nakaa yani naamka asubuhi ile naondoka, yani harakati.
Eh. Mhm.
Niko na meneja wangu.
Mhm.
Basi tukakutana na mchizi, ndio tukaenda kuishi ghetto kwake.
Eh. Mchizi sasa ambaye ndo ulimcheki siku iliyofuata au mchizi mwingine tu?
Yaani mchizi sasa huyu alikuwa ni mwanae na meneja wangu.
Eh.
Sasa akakumbuka, da, kuna mwana yuko town hapa hapa, ngoja tumcheki.
Na.
Ndio ile kwenda kenda tukaepoa kwa yule mchizi, katustiri pale siku ya kwanza, ya pili, mwezi ukakata.
Aha. Eh. Eh.
Mwanetu na yeye ndo ghetto pale alikuwa ashakiwasha sana yani.
Eh.
Kwanza wapangaji wote yani wanamwombea ahame yani.
Eh bana eh.
Ghetto bwana, ghetto kulikuwa hakuna umeme. Maji yenyewe ni kwamba washampiga limit kutumia, kwa sababu unajua yani ukija kwenye mkoa ambao huna mishemishe, yani huna kazi maalum ya kuna nini, kwa hiyo kulipa bills kidogo inakuwa ni ngumu.
Mm, mm, mm. Yeah.
Kwa hiyo mchizi katika harakati zake kuna namna alikwama kulipa bills za umeme na nini, kwa hiyo akawa amemkatia.
Mhm.
Sasa kwa sababu sisi tulikuwa kidogo tuko vizuri, tukarekebisha hivyo vitu na mambo mengine yakaendelea sawa.
Mm.
Sema sasa
Mm. Life sasa la ndichi sasa.
Plandichi mwanangu noma sana. Sema tunashukuru Mungu kwamba mambo ya ghetto lilitulea vizuri, tukaishi vizuri.
Eh. Eh. Mm.
Hatimaye Mwenyezi Mungu kabariki tukapata ghetto. Baada ya kupata ghetto, inshallah kaendelea kutubariki zaidi.
Mm. Sasa hivi mmeshajipata.
Ndio kama hivi, upepo kidogo mwanana.
Okay, zipi ni moments ambazo unazikumbuka kwenye hilo ghetto na mshikaji wenu ambazo of course zinabaki kwenye kumbukumbu siku zote kwamba dai bana, hii siku ilikuwa noma, hii siku ilikuwa balaa?
E bwana, kwanza hiyo siku ya kwanza kabisa tunafika pale ghetto,
Mm. Mm. Mm.
joto lilikuwa ni kali, alafu hakuna feni, hakuna umeme, hakuna chochote.
Eh bana.
Yani kwa maana kwamba kama una simu yenyewe inabidi ukaombe kwa jirani akuchajie.
Mm.
Joto lilikuwa ni kali balaa kiasi kwamba kwa mtu ambaye anafika Dar, yani namna ambavyo analisikia joto sio kama yule mtu ambaye ameshafika Dar, ameshaishi kwa muda mrefu, mwili umeshazoea.
Eh.
Kwa hiyo joto lilikuwa linatupiga, yani muda wote tunavuja jasho kama maji yani.
Mm. Eh bana eh.
Alafu sasa godoro liko chini na tunalala watatu. Yani kwa hiyo yani mkigusana, unajua ile feeling ya kugusana alafu kuna joto kali.
Hapo unajua. Oya.
Alafu sasa kuiacha hivyo kuna kikosi kazi tena.
Eh.
Yaani bora tu joto, yani unapigwa na joto alafu kuna kikosi kazi.
Eh.
Wanangu wa ghetto wananielewa kikosi kazi ni nini.
Mimi nakumbuka mimi umeona hiyo situation ya joto kali, yani mpo magetoni nini, alafu mko na wana mmepoa.
Eh? Eh.
Sasa unajua kilichokuwa kinatusaidia, unajua kwenye vile vimikanda vile vya labda vya kutafsiri vile vya Kihindi nini, so unakuwaga na vile vinanilii vile kama vya kuwekea mikanda, vya kuwekea CD.
Eh. Aha.
Sasa vile ndio ulikuwa unavichukua kama vile sasa yani at least upate kitu fulani hivi, afu ndo sasa urudi uendelee kulala.
Unaanza kujipepea. Da. Wakati unajipepea sasa kikosi kazi nacho kinaendelea kung'ata taratibu taratibu hapo.
Kinafanya kazi yake.
Ah, noma sana.
Noma sana. So maisha yakaanza.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza like ilikuwa ni papa ukaingia Kings Music moja kwa moja, au hapa katikati kulikuwa kuna na hustle zingine ambazo ulikuwa unazifanya, au kuna baadhi ya watu wengine ambao ushawahi kufanya nao kazi na pengine hawakuwahi ku recognize uwezo wako? How was it?
Kwanza naweza nikasema yani safari yangu haijawa ghafla kwa watu ambao wananifahamu na wanafahamu hustling yani sasa hivi hata tukikutana wanasema da, mwanangu hongera, unapambana sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu una ile moment tu ya kuwa town hapa hamna anayekujua, hamna unayemjua. Ni kwamba ilikuwa ni hard sana kuforce kupata tu kwanza kurekodi ilikuwa ni mtiti, kushoot ilikuwa ni mtiti, kuishi tu ilikuwa ni mtiti, kula ilikuwa ni mtiti, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine ilikuwa ni mtiti.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa ni mtiti. Lakini kitu ambacho kilisaidia, cha kwanza mimi nilikuwa napenda kuwa face ma producer wakubwa. Yani wakati nimefika mimi focus yangu kubwa ilikuwa yani nataka nirekodi na Maneke, nataka nirekodi na Aba, nataka nirekodi na Bob Maneke.
Mm.
Yani nishafuata maproducer wote ambao walikuwa wanafanya kina Zesti wakati huo Zesti, Magoma mtaani, Aslay yako mtaani huko ni Zest on the beat.
Mm. Mm. Bwana, that's on the beat.
Yani kwa hiyo focus yangu kubwa ilikuwa ni kutafuta hawa maproducer wakubwa. Kwa hiyo nikaanza nikamtafuta Maneke, nikampata Bob Maneke. Bahati nzuri sasa ambavyo Mwenyezi Mungu na yeye alikuwa anafungua milango yake.
Mm. Uh-huh.
Kila nilikuwa nikifika studio nikikutana na producer, tukifanya project, anapenda kila ambacho tunakifanya.
Mm.
Kwa hiyo kama nililipa, Ananiongezea na project nyingine yani ya for free kabisa, yani tunakuwa familia.
Eh, bana. Eh.
Nashukuru sana, moja kati ya producers ambao walianza kuniamini pia mapema sana nilipofika mjini, yani for the first time tu tunaonana.
Mm.
Pia Bob Maneke pia nakumbuka hiyo nilikuwa nimemaliza kurekodi wimbo, ilikuwa ni wimbo wa African Ladies.
Mhm. Yeah.
Akawa amekuja Maneke, nilikuwa nimerekodi na Bob Maneke, akawa amekuja Maneke. Alivyosikia akasema, "Huyu nani huyu?" Kwa sababu unajua ile studio mnakuwa mpo nyomi.
Ah.
Kwa hiyo akifika alafu ndo ile anakuambia unajua kuna ile appearance yako yenyewe yani da, bora nimevaa, unajua.
Mm.
Huyu nani huyu? Akamwambia ah, huyu hapo bwana Vanilla. Ah, noma sana.
Wakati huo Vanilla ni jina ambalo ulikuwa umeshajiita toka huko Mwanza au ni jina?
Ah, toka hii tumetoka nalo mkoani kwetu bwana.
Ah.
Mshamba kutoka Mwanza katoka na jina Vanilla.
Ah, nakubali.
Ah, umeona sasa.
Aha.
Kwa hiyo baada ya kusikia akasema ah, noma sana, naimba sana, hongera bwana. Sio nani, tukapiga story pale.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nishamaliza project yangu tayari.
Eh.
Nikawa nachimba hapo na kuelezea sasa kwenye watu kukuamini.
Mm, true.
Nikawa nimeondoka, niko na meneja wangu kama kawaida, Bwana Imani.
Aha. Mm.
Tumeenda, tunataka sasa tukadandie daladala turudi maskani.
Mhm.
Bahati nzuri sasa mimi napenda sana kucheza pool table.
Eh.
Nikaona pool table liko karibu na studio pale.
Aha.
Kana nimemwambia meneja, hebu ngoja kwanza nikacheze kidogo, kwa sababu najua kabisa nikienda kucheza pool table hapa tuweze kukosa chochote kitu.
Eh. Mm.
Kwa mbaya sana kwenye pool table.
Mm.
Bingwa wa mkoa wa Mwanza huko.
Acha bana.
Ah, wananijua wachezaji.
Ah.
Umeona sasa? Kwa hiyo nikaenda kucheza pool table.
Ehe.
Nimeenda kucheza pool table pale, kumbe Maneke kaingia kwenye kompyuta pale.
Mm. Mm.
Ameanza kupiga beat. Umeona, kapiga beat chap.
Mhm. Mm.
Kamwambia kuna mwana mmoja hivi, yule dogo yuko wapi yule?
Mm.
Kaambia ashaondoka, ila sema nimemwona kaingia kwenye pool table, ndio yule kamuite. Kwa hiyo akatoka kaja kuniita, niko kwenye table.
Mhm.
Maneke anakuita, nikasema Maneke ananiita, nimezingua au nimfanyeje tena au mikakati.
Mm. Mm.
Nikawa nimekimbia chap sana. Nimefika pale akaniambia, hii beat unaweza kuimba? Kwa sababu ilikuwa beat fulani ya muondoko yani hivi.
Mm.
Kaambia mimi beat yoyote mzee wangu, tunaondoka.
Tunaondoka faza.
Piga ile beat nikachora pale kweli, nikatengeneza ngoma kali sana.
Mm.
Kitu ambacho hawajui kwa wakati huo, hiyo ilikuwa ni 2020 sasa hapo.
Aha.
Kapiga ile beat nilivyoimba na the way ambavyo nilifanya zile melody, akasema hii nyimbo sasa usiimalize. Hii nyimbo inatakiwa amalize Rich Mavoko.
Mhm.
Ah, nikasema ese, Mungu si Asumani kweli. Mimi huyu naenda kuchapa goma na Maneke, Maneke analitafutia na collaboration tena kubwa.
Na eh. I see.
Akasema hapa ndo penyewe. Basi mipango ikaanza. Maneke in short alipenda sana na akatamani tufanye kazi.
Mhm.
Lakini mipango ya Mungu nayo ni mingi, hatukuweza kufanya kazi kwa sababu bro alikuwa na ubize sana, safiri safiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaenda hivyo, nikaendelea uzuri. Sasa nilikuwa na kitu kimoja. Yaani kwa mfano wewe John Jackson umeniambia sasa wewe tulia, inabidi tufanye kazi.
Mm. Mm.
Wakati nasikilizia michongo ya kufanya kazi na wewe, mimi naendelea kufanya mitikasi tena, yani naendelea kufanya movement za mziki kwamba mimi nasubiri tu, najua kabisa mtu fulani atakuwa nifanye naye kazi, lakini pia naendelea kufanya hustling zangu.
Mm. Mingine. Eh. Yeah, true.
Kwa hiyo nikaendelea kutafuta ma producers wengine, nikaja nikamcheki pia Aba, mmoja kati ya ma producers ambao pia walinipokea vizuri Aba, nikarekodi naye wimbo.
Mhm. Mhm. Mm.
Nilivyo record na Aba wimbo, yani seme tu ni Mungu.
Mm.
Nilikuwa na si niseme na kibali cha kukubaliwa na maproducer wakati huo.
Eh, eh.
Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi zaidi, ikawa ni kama aniona kama familia. Kwa hiyo
Mm.
in short haikuwa rahisi. Hiyo 2020 ikaisha.
Mm.
2021 mambo yalienda mrama sana.
Mhm.
Nikawa nawaza kurudi sasa Mwanza, yani kwamba nikapoe kwanza kidogo, kwa sababu naona kama vile jua linaniwakia sana.
Mm, alafu ni utakuja baadaye.
Unajua ile njaa inakupiga,
Mm.
yani unapigwa na njaa mpaka unashiba. Yani afu unapigwa tena na njaa mpaka unasikia kizunguzungu.
Eh.
I say, kwa ambaye amepitia hiyo situation ananielewa.
Hiyo oya, no, noma.
Bahati nzuri sana nilikuwa naongeaga na Ali Kamwe, moja kati ya watu ambao yeye anaweza asijue, lakini nishamwambia.
Mhm. Mm.
Yeye ni moja kati ya sababu za mimi kutokurudi Mwanza that time ambapo mimi nimewaza, tumekaa na manager akasema bwana hem turudi kwanza, Tukapunguze jua.
Mm. Mhm. Ally Kamwe kipindi hicho bado yuko Azam TV, si ndio?
Ally Kamwe sasa bado yuko Azam.
Aha.
Ally Kamwe ni mmoja kati ya watu ambao mimi wameniamini mapema sana. Yaani mapema sana. Tangu niko Mwanza, yani alionaga tu clip yangu naimba na gitaa, akawa ameipost na akanifuata DM.
I see.
Akiwa hivyo hivyo tayari ashakuwa celeb na nini, yuko zake anafanya mambo yake. E bwana, ndugu wangu unajua sana. Uko wapi? Nikamwambia niko Mwanza. Ah, basi ukija Dar tutaonana. Kwa hiyo sasa nilikuwa na mawasiliano naye vile. Katika kuongea ongea na nini, nikamuelezea changamoto zangu, akaniambia ah, achana mambo ya kurudi, we kwanza uko wapi? Twende tukarekodi project. Kwa hiyo tukaenda kurekodi project, tukaanza kurekodi project. Akawa ana clear kabisa, yani mchizi fulani ambaye alikuwa kama mchizi lakini sasa hivi ni familia, yani namuona katika familia yangu, yeye anaweza kuwa ni moja kati ya kaka zangu ambao
Yeah.
wamechangia kwa kiasi kikubwa pia kuwa hapa, kwa sababu hata project ambayo inaniconnect mimi sasa na Kings ni yeye ndo amehusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi nilikuwa naandika na tabia ya kuandika nyimbo afu tu namtumia nikiwa nimezirekodi. Akasema hii kali sana, unataka kurekodi na nani? Sasa mimi huwa na tabia ya kusikiliza project yangu afu natamani hii project aifanye producer fulani. Kaambia sasa hapa mimi hii project nadhani Yogo atanipa kitu kizuri zaidi.
Okay.
Niambia basi mtafute Yogo, mimi nitalipa. Nikamcheki Yogo. Baada ya kumcheki Yogo bwana, kanielekeza alipo, tukafika pale. Nikaenda na Ally Kamwe, kapiga mdundo huu wimbo tukaurekodi huko unaitwa My Life. Basi baada ya kurekodi ule wimbo, kumbe sasa at that time ni kwamba 2021 hiyo, Yogo na yeye ndio yuko kwenye mchakato wa album ya Alikiba ya Only One King, ndio ilikuwa inatakiwa ianze kufanyika sasa.
Album ya Only One King, yeah. Uh-huh.
Kwa sababu maproducer ambao wanafanya kazi kwa focus kubwa, huwa wanatamani kufanya kazi na msanii mkubwa, kazi kubwa. Huwa wanatamani kufanya kazi kubwa na msanii mkubwa ili waonyeshe kwamba mimi nimefanya hiki na ni noma, kikienda mtaani kweli noma.
Yeah, true.
Kwa hiyo alikuwa anaona ni busara pia kuwa na timu ya watu wengi katika uandaaji wa album.
Okay.
Kwa hiyo katika kile ambacho alikuwa amekisikia pale ambacho tukikifanya, akaona mimi naweza nika add kitu kama nitakuwa accepted au nita accept kujoin kwenye timu ya uandaaji wa album ya Only One King.
Kwenye timu yake.
Kwa alivyoniambia hivi, unaandika? Kaambia naandika, ndio uwezo wangu. Kaambia mimi nimependa unachokiandika, unaandika vizuri. Unaweza kumwandikia msanii mwingine? Nikaambia ya. Kwa hiyo unaweza kumwandikia Alikiba? Kwanza Alikiba unaniuliza hilo swali na nakuwa uniambie twende ukamwandikie. Nikamwambia hilo swali linawezekana tena chap kwa.
Uh-huh.
Akanipa mipango, nikamwambia sawa. Basi wakawa wamesafiri, nakumbuka nadhani walienda walikuwa Nigeria kitu kama hicho, wana shoot project ya Salute ile na Rude Boy.
Yeah.
Akawa amenitumia beat sasa, bwana mimi nimewasilisha, nimesema 1 2 3, kuna mimi nimeshasema wewe ni mkali na nini. Watu wamesikiliza project zako, wamependa, lakini wanataka pia kuona ni kitu gani unaweza kuadi.
Wameaminia. Uh-huh.
Kwa hiyo nitakutumia beat hapo, utaangalia ni kitu gani ambacho unaweza ukanani ukarekodi hata kwa voice hapo ukanitumia. Beat ya kwanza ananitumia ndio beat ambayo imetengeneza wimbo wa Utu.
Uh-huh.
Kanitumia ile beat, niko zangu ghetto pale Ubungo Msewe. Basi nikaa nimeandika ule wimbo nikamtumia kwa voice note. Akasema ah, noma sana mkali, nikirudi tutajaribu kurekodi. Sema inshallah. Alivyorudi kweli akanistua, nikaenda kwake tukawa tumerekodi ule wimbo. Baada ya kurekodi ule wimbo sasa, nadhani baada ya team sasa ya Kings, kwa sababu wakati huo mimi sina ukaribu nao, kusikia wakaona kijana anatufaa huyu, ndio kuitwa sasa simu njoo.
Anatufaa wewe.
Nilipofika kule nikakutana na Tommy sasa na timu ya Kings na wasanii wa Kings, tukaendelea kufanya mavitu mengine yaliyofanyika na magoma yakatengenezeka, project zikafanyika. Baada ya hapo Only One King nadhani mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema bado ni album bora.
Ah, kabisa.
Yeah.
Maisha yamebadilika kiasi gani baada ya kuingia Kings Music, new opportunities ambazo unazipata?
Maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Niseme tu kwamba nashukuru Uongozi wa Kings nashukuru wote ambao waliweka ile brand kuwa pale na sisi kuja kuitumia na kutufikisha hapa tulipo, kwa sababu Vanilla yule sasa ambaye alikuwa hayuko Kings na Vanilla huyu wa sasa hivi ana changamoto mpya. Changamoto zile ambazo nilikuwa nazipata Vanilla yule kabla siko Kings zilikuwa ni changamoto ambazo ukimwelezea Vanilla wa sasa hivi anaona sio changamoto tena. Ina changamoto mpya, maisha yanakupa changamoto mpya, yani kila unapoenda unakutana na changamoto mpya. Kwa hiyo nachoshukuru nimekutana na changamoto mpya, changamoto ambazo nashukuru Mungu naendelea pia kupambana nazo, kuzimudu na kuendelea kumove mbele. Kwa hiyo maisha sasa hivi naweza nikasema ni mazuri. Tumshukuru Mungu pia.
Ni mazuri kweli, maana kakaangu nimeona pia umevuta ndinga.
Ni mazuri.
Ni moja kati ya vijana wachache hapa mjini ambao wanamiliki Subaru. Ni Subaru eh?
Ni Subaru ile. Mziki una hela. Mziki una mkwanja.
Kwa hiyo ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unasema muziki hauna hela.
Kiukweli kwanza mimi leo nadondosha shukurani tu. Nawashukuru kwanza tena brothers ambao wamepambania hii game mpaka kuifikisha hapa. Kwa sababu tunajua kabisa that time ambavyo brothers na sisters vile ambavyo walikuwa na struggle tu hata kuwapia katika jamii kusema mimi ni msanii, watu walikuwa wanaona ni vichekesho, watu walikuwa hawaelewi, watu walikuwa yani so mtaani tu, hata nyumbani ilikuwa ni vita kali.
Yeah, true.
Kwa hiyo ni namna gani ambavyo walikuwa ni majasiri wakaweza kuubeba mziki na kupambana na mpaka tumekuja generation yetu ambayo vitu vingi sana vimekuwa ni rahisi. Sasa hivi machali kumiliki ndinga kupitia mziki ni kitu ambacho ni bwelele kabisa. Kwa hiyo ni akili yako tu. Akili yako ni nini unataka unaweza kukipata kwenye mziki yani. Safi kabisa.
Safi. Ipi ni falsafa yako kwenye mapenzi? Falsafa ambayo unaitumia zaidi kwenye mapenzi, kwa sababu hapa tulikuwa na mjadala ujue.
Sijapenda.
Natamani kufahamu eh.
Okay. Falsafa yangu kwenye mapenzi kwanza ni kupenda. Yaani mimi nikimpenda mtu na enjoy zaidi kuliko mtu akinipenda. Simaanishi kwamba mimi sitakiwi kupendwa, hapana. Wanangu wa ghetto msinielewe hivyo kabisa. Yaani nachomaanisha kwamba kwanza mimi nipende, nikipenda na enjoy zaidi nitakwambia kwa nini. Unajua ukiwa unampenda mtu alafu yeye hakupendi, alafu tu ni ile unajua inatokeaga ile situation kwamba mmekuwa kwenye mapenzi lakini mmoja ndo anampenda mwingine na mwingine hampendi mwingine, au hana yale mapenzi kama alionao mwenzake.
Yeah.
Kitu kinachotokea hapa, ukimpenda mtu wewe unakuwa una enjoy akiwa anafanya si nini, yani anaweza akawa anafanya mieisho lakini wewe una enjoy, ukiongea naye una enjoy, kila kitu una enjoy kuhusiana na yeye. Hapo upendo unakuaga ni mkubwa zaidi kuliko kuyaona madhaifu au makasiriko ya mtu mwingine. Lakini sasa wewe ukiwa umependwa alafu haujapenda, maana yake ni kwamba yule mtu anayekupenda anakuaga anafanya vitu vingi sana ili akufurahishe, afurahi, muenjoy kwa sababu yeye anakupenda, anafanya kwa upendo. Lakini shida sasa ya binadamu, ule upendo unageukaga kero kwa mtu ambaye hajapenda. Kila unachofanya unaonekana kama vile yani unamkera mtu, unamuuzi mtu, kwa hiyo makasiriko yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi sasa kuliko niwe muigizaji kwamba nimekubali kuwa na mtu alafu simpendi lakini namuigizia nampenda, maisha ya kuigiza mimi yananitesa sana, na kuwa si enjoy, na kuwa na makasiriko muda mwingi kwa sababu ndo ubinadamu. Kwa hiyo falsafa yangu mimi nipende, nikipenda nakuwa na enjoy, na furahi. Wewe utajua wewe kama ulikubali tu kuwa kwenye mahusiano na mimi uniigizie, sawa, wewe endelea kuigiza, lakini mimi ndo na enjoy, wewe unateseka. Kwa hiyo mimi nikipenda tabasamu tu.
Isha kutokea mtu ambaye amekupenda afu ukahisi kama anakuzingua, na ulichukua hatua gani? Na huwa, of course huwa unachukua hatua gani unapotokea situation kama hiyo? Kwa sababu najua bado upo kwenye mchakato.
Yeah. Kwanza katika kitu ambacho naogopa sana ni kumliza mtu.
Yeah.
Huwa sitamani kabisa itokee kumliza mtu kwa sababu ya mapenzi na huyo mtu awe anakupenda.
Yeah.
Ni kitu kibaya sana, kwa sababu mimi Mimi najua maumivu ya mapenzi, nimetendwa, yani nikapigwa tukio zito. Picha linaanza tu, mwanamke wangu kaja nyumbani, tumeball kama kawaida na nini, kaanza kuniletea mambo hivi, una mpango gani na mimi?
Acha.
Sijui hivi utanioa kweli? Afu wakati huo sasa situation iliyopo mimi sielewi hata, yani sielewi hata baadaye nakula nini. Kwa katika kumuelekeza, kumwambia na nini, kama tumeelewa, yani kama amenielewa hivi, mchizi bado anajitafuta, anatafuta, kila kitu kitakuwa sawa, lakini mimi ndo main, mimi ndo mwanamke wake na mimi ndo ananiwaza. Yani nikamweka wazi hivyo. Wiki moja mbele kaolewa.
Acha.
Kaolewa ndugu yangu. Afu sasa nilikuwa mtu wa Facebook sana, nimekutana na picha hilo. He, sio yeye huyu kweli? Mbona ni yeye? Nikasema unajua yani kuna yale mapenzi mpaka unakuwa uamini kama ni yeye. Unaona labda pengine ni mtu kafanana naye tu, lakini mbona ni peji yake? Nikapiga kuhakikisha, sijaamini kwa kuona, nikataka kusikia. Alafu ananiambia kama ulivyoona. Kwa hiyo
Oh, ya noma.
yale maumivu nayajua. Kwa hiyo huwa sitamani nimsababishie mtu mwingine. Kwa hiyo sisi kama binadamu huwezi ukaishi bila mahusiano, na ikitokea umeishi bila mahusiano basi labda ni kwa kipindi kifupi tu, unajipata tena unaendelea na mahusiano.
Yeah, true.
Lakini sasa mapenzi yalivyo, mimi siamini mtu anaweza akamuona mtu kwa mara moja tu akasema mimi nimekupenda na kupenda akana ule upendo. Hapana, lazima kuna moments zitengenezwe ili kuja kutengeneza ule upendo.
True.
Mimi huwa nikiwa kwenye mahusiano na mtu, kuna namna tu ambavyo unaona kabisa, mimi naona kama hatuwezi kulink. Kwa hiyo huwa na avoid sana nikiona mtu anataka kuingia deep in love na mimi, halafu naona kabisa hatutaweza kumatch, au naona kabisa kwamba sitaweza kumlipa ule upendo ambao ananipa. Huwa naogopa sana kuja kumuumiza mtu kama huyo baadaye, kwa sababu deni la mtu kukupenda afu usimpende, mimi naamini ni kubwa sana. Yeah.
So upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Sasa hivi bado nipo kidogo. Si kama nilivyokuambia.
Ah, sasa na hizi story kwamba sasa hivi wewe ndo unakaa na upo kwa Execute.
Sasa hivi ngoja nikwambie, yani sasa hivi
Sababu kuna story za Execute unajua zinaendelea bana, Vanilla na Execute sasa hivi kuna unyawa na namna gani?
sasa picha linaanza hapa. Mimi uzuri mashabiki zangu nishawaambia.
Kwa hiyo umempindua Kontawa ujue.
Mashabiki zangu kwanza, kitu ambacho inatakiwa wajue mashabiki zangu. Mimi siku nikisema sasa huyu mwanamke naona kabisa tunafika mahali, na yeye pia nikaona kabisa kwamba mimi ananiaminia mchizi, lazima niweke wazi, kwa sababu ndio kitu ambacho natamani, yani mashabiki zangu wamjue shemeji yao, alafu pia watanisaidia kidogo, hata kuwa wananipa taarifa ndogo ndogo za hapa na pale, hata wakikutana naye huko wamsaidie na nini na vitu kama hivyo, kama wanavyonipenda tu mimi mchizi wao.
Ananifaa.
Kwa hiyo kwa sasa bado najitafuta, lakini naamini 2025 hapa, 2025 hii inayokuja hii, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie heri na uzima, wanangu wa ghetto, nitawatambulishia shemeji yenu.
Au sio? Na ndio itakuwa mazima yani moja kwa moja na mandoa nini.
Afu sasa niseme tu ni kwamba ambao wamewahi kuwa katika mapenzi na mimi wanajua, yani mimi ni mchizi fulani ambaye mimi nikimpenda mtu na kuaga nimempenda real na namuonyesha, yani sina tabia zile za kuvunga, yani nimpende, nikimuonyesha nampenda huyu atanisumbua, yani mimi nakuonyesha. Kizingua sasa ni wewe. Kwa hiyo 2025 inshallah atakuja tu mtoto mmoja mzuri.
Mambo ya sifa hutaki kuangalia.
Sifa.
Mambo bana sijui inabidi awe na nanili.
Hapa sifa tunaotumia, unajua sifa gani? Tunarudi kwa kiongozi, ni lazima awe na akili timamu. Hapo ni lazima awe na akili timamu. Kwa hiyo akishakuwa na akili timamu, unajua sometimes mapenzi yanaisha. Unajua mimi napenda sana kuongea na wazee. Nikipata nafasi ya kukaa na wazee, watu walionizidi umri, unakuta mtu ameoa na maisha yake wakashaachana, babu zetu. Huwa najitahidi sana kuuliza vitu vingi. Wazee wanakwambia ukioa mwanamke kwa sababu tu ya mapenzi, napo unaweza ukawa umefanya kosa kubwa, kwa sababu mapenzi huwa yanaisha.
Yeah.
Kinachobaki, kinachowaunganisha watu, cha kwanza ni kuheshimiana, Ila cha pili pia ni akili, vile ambavyo mnaweza mkaendesha vitu, vile ambavyo mnaweza mkashauriana na mambo yakaendelea kuwa sawia na familia ikaendelea kuwa proper.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima awe na akili timamu, yani ukiacha uzuri, ukiacha na hivyo vitu vingine, ila akili timamu.
Mm. Timamu. Mm.
Cha pili ambacho mimi napenda ni lazima ajue kupika, yani awe anajua kupika.
Mm. Mm. Lazima. So watoto wa Tanga si ndio eneo lao yule chief.
Nitakwambia kitu kimoja. Mimi wa Tanga mtanisamehe, siku hizi jina tu. Tanga ilikuwa zamani.
Ehe, niambie.
Tanga ilikuwa zamani.
Eh.
Sema nimeona sehemu kuna huyu mdada alikuwa anasema mimi mume wangu akirudi kwanza namchemshia chai ya nazi.
Mm.
Nikasema hey, ila Tanga.
Napaka chai ya nazi jamani.
Tanga jamani, mtu ache.
Eh. Ehe.
Lakini hatukatai, Tanga ni mkoa ambao unasifika sana kwa kutoa wanawake ambao wanajua vitu vingi sana.
Mm.
Sio kupika vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Wanangu wa ghetto wananielewa.
Eh.
Umeona sasa?
Aha.
Kwa hiyo hawa wanajua kupika kwa sababu mi napenda kula.
Mm. Mm.
Napenda sana kula, mashallah. Napenda kula vizuri.
Mm.
Hasa pale ambapo napata wasaa wa kula vizuri, napenda kula vizuri. Sasa mwanamke wangu akiwa anajua kupika,
Mm.
yani naweza nikakaa hata njaa siku nzima. Najua tu nikirudi nyumbani, niko kwenye mishemishe zangu kwa sababu nishazoea.
Mm.
Unaweza ukaamka asubuhi kwenda kushoot si studio.
Mm.
Unaweza usipate muda wa kula kabisa na njaa mimi waga kiukweli sisikii. Najua nikirudi nyumbani nakuta chakula kitamu sana.
Mm.
Kwa hiyo sitamani hata kuagiza chakula popote. Kwa hiyo natamani moment za maisha yangu ziwe hivyo.
Mm.
Mwanamke wangu awe mashallah katika kupika.
Mm.
Lakini sasa
Ndio.
naweza nikakutana na mwanamke ndio ana akili kweli na ana vigezo kweli vya kuwa mama watoto, mama mjengo, lakini asijue kupika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa tutakachofanya, mama, tunakubali kwenda kusomea mapishi.
Mm.
Mimi nitalipa.
Oh, unamtafutia college kabisa.
Kama ni kuwa nampeleka na namfuata sawa, akubali kwenda kusoma hotel management, aive kwenye kupika.
Eh.
Unakuwa sawa tu, mbona fresh.
Mm. Kwenye mziki kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa kwamba mziki bana, mziki ni vita. Mziki ni chuki, yani mziki bana, yani sio rahisi kama ambavyo watu wengi wanadhani. Mziki bana lazima pia uweze kutumia viudambwi udambwi na nini. Wewe ishio kutokea na unaamini kwenye hizo mitikasi?
Yeah, mziki kweli vita.
Mm.
Mziki vita, na mziki umejaa unafiki. Na kama hauwezi angalau hata kwa asilimia tu 30 ku pretend sometime kuishi kinafiki, basi safari yako ya muziki inaweza ikawa ngumu sana kwa sababu moja.
Mm. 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 Uh-huh.
Unaweza ukawa real, lakini hautakiwi kuwa real kwa kila mtu au kwa wakati wote.
Mm.
Kwa sababu tunacheka kwenye muziki, inatakiwa ucheke na watu ambao unajua kabisa huyu jana katoka kunisema vibaya, katoka kunikunjia sehemu.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Alafu leo unakutana na cheka naye, tuna enjoy kwa sababu mimi na yeye bado inatakiwa tufanye kazi hapa katikati.
Mm.
Inatakiwa ujue kwamba kazi yangu inamhitaji huyu mtu. Sawa, anipendi, lakini as long as ni kwamba nafikia huko, haji kunionyesha mimi, akija kwangu anajifanya mwanangu, basi tuendelee kuishi huko.
Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Nafanya mziki wangu, mambo yangu yaende, kwa hiyo tunanafikiana.
Mm.
Kwa hiyo vita nyingine iko hapa. Lakini sasa
Eh.
mziki bwana, unaweza ukawa unajifanyia zako tu mziki wako mwenyewe, yani unafanya safi tu, yani huna shida na mtu.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu watu wana shida na wewe.
Mm.
Watu hawataki hata unachokifanya kiendelee kufanyika, watu hawataki unachokifanya kiendelee kuonekana.
Mhm.
Kwa hiyo sasa wewe inabidi tu uangalie ni namna gani ambayo unaweza ukadili navyo hivyo vitu, ukadili nao hawa watu na mambo yako yakaendelea vizuri kwa amani na usalama.
Yeah.
Lakini pia inabidi ujue tu kwamba katika utafutaji, sio mziki tu, katika utafutaji sehemu yoyote ambayo kuna risk, kuna vita.
Mhm. Yeah. Mm.
Na ukiwa unaonekana kwamba wewe kuna kitu unakifanya vizuri zaidi au unakijua vizuri zaidi, lazima watu wakuletee vita.
Mm. Mm. True.
Kwa hiyo iko hivyo kila mahali. Kwa hiyo ni kujua tu ni namna gani ambavyo unaweza ukasema never mind, never mind, never mind.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu wanakunja, watu hawataki uende, lakini ndio hivyo, ndio maisha, yani ndio utamu wa maisha.
Mm. Ah. Yeah. Ah, kabisa. True. Na ni vitu gani ambavyo unaviamini kwenye maisha yako, ambavyo unaviamini kabisa, mimi I believe this, katika engo tofauti tofauti?
Yeah. Kwanza namwamini Mungu, alafu naamini juhudi, naamini bidii, Naamini mapambano.
Mhm. Mm.
Alafu sasa nakuja nakiamini na kipaji pia. Au kuna mahali sijake.
No, umeweka vizuri.
Unajua swali lako unaweza ukawa unalenga mahali lakini unajaribu kupita pita ni umo lakini.
Umeweka vizuri. Yaani maana yangu ndio hiyo. Maana yangu ni kwamba lazima kuna vitu ambavyo unakuwa unaviamini, labda bidii, kwa sababu kuna mtu mwingine haamini kwenye bidii, anaamini labda bana, maisha haya usiletee sana bidii, si unaelewa?
Yeah. Yani mimi katika kitu ambacho mimi naamini ukiacha Mungu, naamini sana katika bidii. Naamini sana katika kutangaza kile ambacho mimi nakifanya. Kwa sababu umeona tumezungukwa na makampuni makubwa sana ambao sisi tumezaliwa tumeyakuta na tunayajua.
Yeah.
Na unaweza ukasema kwamba kuna kampuni unaamini katika Watanzania milioni 60, basi milioni 65 ili kampuni wanalifahamu.
True.
Lakini pamoja na hayo yote, hilo kampuni bado linafanya matangazo hayo kama vile ndio jipya yani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inabidi ujue kwamba biashara inaenda na bidii, biashara inaenda na creativity, biashara inaenda na upambanaji wako kuonyesha kwamba bwana na mimi nipo hapa.
Yeah. True.
Unaonyeshaje? Inabidi ujitoe, ufanye bidii ili waone kwamba kuna mtu huyu anafanya. Kwa hiyo yeah, always nitakuwa naamini hivyo.
Na ni kitu cha mwisho, kitu gani cha mwisho ambacho unaweza kumwambia ghetto boy na ghetto girl ambaye anakuangalia wewe kama champion kwenye kile ambacho unakifanya sasa hivi?
Ambacho naweza nikamwambia, kwanza mi naamini vitu vingi sana ambavyo unaviwaza tu kichwani unaweza kuvifanya ikiwa tu vinahitaji spirit ya kibinadamu, basi vinawezekana kufanyika.
Ukiwa na maana gani? Spirit ya binadamu kwa maana
Spirit ya kibinadamu, kuna vitu ambavyo unawaza, yani kwa mfano unaweza ukawa unaona watu wanafanikiwa, yani unahisi kama vile hivi mimi nitafanikiwa kweli, sijui na mimi nitanunua lile gari kweli, mimi sijui nitajenga.
Yeah.
Hivyo vyote ni spirit ya kibinadamu. Kwa hiyo as long as ni kwamba vinahusisha ubinadamu ndani yake na utafutaji na una nguvu na una afya njema, basi vinawezekana.
Yeah.
Yoyote aliyefika popote ambaye anafanya kitu kama cha kwako, hata kama hujaonekana, basi wewe jua tu pia utafika hapo ukitia bidii na ukiamini kwamba nafika. Kitu ambacho mimi nakiamini, ukijiongelea kitu kina possibility kubwa sana ya kutokea.
Yeah, true.
Kwa sababu mimi nimeshajiongelea vitu vingi sana, alafu vimeshatokea. Inaweza ikawa ni kama utani au watu wanaweza wakaona mchizi anaongea tu. Lakini 2023 nilisema 2024 haitapita sijanunua gari. Gari nikawa nalo. Lakini maneno pia ya watu, ukiambiwa maneno mabaya na watu, basi inabidi uyakatae. Kwa sababu usipoyakataa, yani wakati huo huo yanaweza yakakutokea kweli. Wakati 2020 nadhani, watu wengi sana, kuna sijui nilifanya nini, wakawa wananiambia da, nakuombea siku moja uje kuwa Kings. Sio story. Kings ikapamba sana pale, wake kuna kaupepo kanapita ka siku moja hivi, comments zinashamili sana afu kanafutika. Lakini leo niko Kings.
Yeah.
Na vitu vingine ambavyo siwezi kuvisema nishavijinenea na vikatokea, watu washavisema vikatokea, ila mimi mtu akiniambia kitu kibaya wakati huo huo na nikasikia na kikana na hakitokei.
Yeah.
Naamini sana katika hicho kitu.
Oa Vanilla, nashukuru sana kwa time yako mwanangu. Mimi nadhani ghetto leo tumekaa tumeongea vitu vingi sana.
Wanangu wa ghetto. Kwa hiyo wanangu wa ghetto mimi nawapenda sana.
Ghetto. Bana, nashukuru mwanangu, umetoa madini ya kufa mtu sana. Bana, shout out kwa kila mmoja ambaye ameitazama Ghetto Podcast, na kama ambavyo nimekuambia ghetto sasa hivi ni versatile, so tunakuwa tunabadilika badilika, hatukae kwenye studio tu peke yake. Tunaweza tukatoka nje kama hivi tukapunga upepo, au sio bana, alafu tuka have fun Kinyamwezi.
Yeah, hii nje ya ghetto hii.
Hii nje ya ghetto kidogo, lakini tuko ghetto. Yo man, big shout out kwa my crew, shout out kwa director Chichi, big shout out kwa Freddy, shout out kwa Wizo sound engineer wetu, and big shout out kwa producer wetu pia wa show anaitwa Elias TZA, au sio bana?
Oh yes.
Hiyo ni producer wetu wa kipindi, au sio bana?
Aha. Nikisikia TZDA najua kuna mahali katokea au kuna mahali yupo.
Big shout out kwa Vanilla pia, na kama unahitaji kuagiza mzigo wowote Vanilla, najua siku za usoni au sasa hivi, you never know, maybe kwenye biashara ambazo unazifanya, kwenye biashara zozote ambazo unazifanya ambazo zinahisi unataka utume Marekani, basi tutume, si ipo kwa ajili yako.
Yeah, you never know. You never know. Of course kuna mzigo nataka ni utume pale Marekani.
Sasa angalia tutume hiyo, Your extra hand.
Unafika?
Baba, uhakika popote pale.
Nikituma mzigo usipofika ujue mimi nakuja kuambia mtandaoni kwangu pa.
Yaani ndo maana wao wanajiita tutume. Kwa hiyo tutume sisi babangu, au sio bana?
Sawa. Hamna noma.
Kama ni usafiri wa maji freshi, anga freshi, yaani eneo lolote ni utawala kaka.
Naamini kwenye kupaa.
Eh? Unaamini kwenye kupaa eh?
Naamini kwenye kupaa.
Basi tutume watume, watafanya kazi yao, au sio bana? Yo, peace man.
Mageto, pindi flani la ghetto, nakusikiza ukiwa ghetto.